Kuna siku nilisikia tajiri wangu na wageni walikuwa wamekuja hapo wakiongea jinsi gani watakavyoniua. Kulingana na kuwa Oman baada ya Ramadhani wengi hutoa kafara. Hasa uzuri kitu ambacho kilinisaidia, mimi si mara ya kwanza kufanya kazi katika nchi ya Uarabu. Nilikuwa Saudia, Kiarabu nakielewa. Nikawasikiza kwa makini vile wanavyopanga na nikawaelewa. Mimi hatua niliochukua, niliingia katika rumu yangu ya kulala, nikachukua pilo, nikazitandika vizuri kwa kitanda, nikachukua bedsheet, nikafinika, nikawasha IC, nikafungua mlango, nikachukua tu bagi yangu yenye nilitoka nayo Kenya na nikatoroka.
Magdalene analaumu ubalozi wa Kenya nchini humo katika kisa hiki, akidai maafisa wake walikosa kumsaidia hata baada ya yeye kuwasiliana nao kuhusu masaibu yake.
Na hata ukipigia simu usaidizi waambieni, yani kuna ulegevu fulani, hawashtuki. Ni kama sijui kuna pesa pia huwa wanahongwa ama ni kivipi, hawashtuki kabisa.
Msichana huyo sasa anataka serikali inyang'anye kibali ofisi iliyompeleka Oman. Mamake Magdalene pia ana uchungu mno. Ameapa kuhakikisha sheria imefuata mkondo wake kwani anaona alitapeliwa.
Tulidhulumiwa kwa sababu huyu alivyokuja sema huwa hakuna pesa yote inayotumwa kule, huwa wale wanarudisha mtu halafu huyu atafute watu wengine apeleke, na tayari alikuwa amepeleka, na wale aliwapeleka yasemekana walipofika hapo huyu alikuwa yuko hapo ofisini, mmoja akapandwa na mashetani hata hajaenda kwa nyumba yoyote.
Sasa anawaonya wananchi kutahadhari mawakala wanaolaghai watu au wasiojali maslahi ya wateja wao wanaotafuta kazi za ng'ambo.
Hasa kama kuna njia yoyote zatumika, mimi ningeomba wale walioko ofisini na wale wa Kenya ambao wamesafirishwa na ofisi ya Sauman, watu washike hiyo ofisi, aregeshe wa Kenya wote. Maanake watu wanateseka.